Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya. Nami penye nipo sio kwema, kwa sababu sauti yangu imebadilika, ni kwa sababu ya homa kidogo, lakini Mungu atatusaidia tu, tutapona. Sasa ikiwa kuna mwanasiasa ambaye ametetemesha taifa la Kenya kisiasa, sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuwa naibu rais. Sasa hivi tunapoenda hewani yupo katika taifa ambalo linaitwa United Kingdom. Yupo pale kwa ziara yake rasmi na anaendesha siasa zile ambazo anaendesha katika taifa la Kenya. Sasa ameibuka na mapya tena. Anadai ya kwamba naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki amenyang'anywa mamlaka na Rais William Ruto. Hayo ni madai yake, huku akisema mamlaka ya Kindiki yamekabidhiwa Dennis Itumbi ambaye ni wa communication. Yeye anamuita blogger ama mwanablogu, lakini ni anasimamia mambo ya mawasiliano Ikulu. Sasa naomba kumuweka hewani Rigathi Gachagua vile anazungumza huku akidai ya kwamba naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki amenyang'anywa mamlaka na mamlaka ya kuwa naibu rais yamekabidhiwa Dennis Itumbi ambaye ni wa mawasiliano. Tusikize.
Now, the office that was purchased by government for retired President Mwai Kibaki, the third president of the Republic of Kenya, the greatest president Kenya has ever had, that office where Kibaki used to sit is where Dennis Itumbi is sitting. That a blogger has been allocated the office that was occupied by the third president of the Republic of Kenya. This Dennis Itumbi, a blogger, is the one in charge of government, not Kindiki. When Ruto goes out of the country, he leaves Dennis Itumbi in charge. But the meeting he is in is being chaired by Dennis Itumbi. Ordinarily, that meeting should have been chaired by the deputy president, the fake one. But William Ruto, because of despising the people of Kenya, designates a blogger, Dennis Itumbi, to chair a meeting to unlock a crisis in his country.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Rigathi Gachagua yupo ng'ambo na hata Ruto yuko ng'ambo. Anadai kwamba afisi ambayo ilikuwa imejengwa na serikali kwa aliyekuwa rais Mwai Kibaki ndiyo Dennis Itumbi anaitumia kulingana na Rigathi Gachagua, sio kulingana na mimi. Anadai tena mwenye mamlaka sasa hivi kama naibu rais sio mwingine ila tu ni Dennis Itumbi, kwa sababu amekubaliwa na rais kuendesha vikao maalum ambavyo vinastahili kuendeshwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais kulingana na katiba ya Kenya. Sasa kwa nini anazungumza hivyo? Kulikuwa na maandamano hapa Kenya ya mafuta. Bei ya mafuta ilipanda, petroli ikafika 214, dizeli ikafika 246, ikapunguzwa shilingi 10. Saa hii ama sasa hivi inauzwa shilingi 232 kama sijakosea. Na mafuta taa yakapandishwa tena hivi majuzi kwa shilingi 38. Sasa inasemekana ya kwamba baada ya amri kutolewa na Rais William Ruto kutoka taifa lile ambalo alikuwa anaitwa Azerbaijan, akasema mawaziri wane wakae wazungumze, na hata tuliweza kupata thibitisho kupitia Profesa Kithure Kindiki. Nilifanya uchanganuzi nikasema vile ilikuwa, because I don't want to repeat myself. Profesa Kindiki ndiye alisema ya kwamba wamekubaliana na Rais William Ruto kwamba mawaziri wane, mmoja John Mbadi ambaye ni wa fedha hazina kuu, Opiyo Wandayi wa nishati ama kawi, yule mwingine anaitwa huyu mwingine wa uchukuzi Davis Chirchir, na Kipchumba Murkomen wa usalama wa ndani, wakutane na washikadau wa sekta ya uchukuzi, wakubaliane vile watafikisha mwisho ama kusitisha mgomo humu nchini, watafute namna ya kuhakikisha ya kwamba wamepunguza bei ya mafuta humu nchini.
Sasa kwa kikao kile tuliweza kupata thibitisho kupitia Profesa Kithure Kindiki, yeye ndiye alisema hivyo. Sasa Gachagua anasema ya kwamba aliyesimamia kikao kile sio mwingine ila tu ni Dennis Itumbi, wala sio naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Ndio maana anamlaumu. Ndio maana anasema ya kwamba Itumbi yupo na mamlaka makubwa tena zaidi ikilinganishwa na yale mamlaka ambayo Profesa Kithure Kindiki yuko nayo. Rigathi Gachagua yeye kazi yake ni kubomoa. Amembomoa Ruto, amembomoa Profesa Kithure Kindiki, anasema deputy president fake one. Na tena amesisitiza kwa kusema ya kwamba ikiwa Profesa Kindiki hangekuwa na nafasi, ndio yule angesimamia ama angeendesha mkutano ule ni mawaziri, mmoja wa mawaziri wale ambao walikuwa kwa mkutano ule. Unajua walipokutana ilishindikana, ndio hata Dennis Itumbi iliweza kuthibitishwa alikuwa pale mule ndani wakati washikadau wa sekta ya uchukuzi walikutana na mawaziri. Ikashindikana, ilikuwa siku ya Jumatatu jioni, ikashindikana. Ndio maana tukaona hawa wa uchukuzi, sijui Matatu Owners Association, wakikataa wakisema ya kwamba we have not agreed on anything. We are going to sit down again on Tuesday to discuss more. That is what they said on cameras. So the following day, which was yesterday on Tuesday, Matatu operators under the umbrella Matatu Owners Association decided to end demonstrations in Kenya, or rather protest against fuel prices. Wakasitisha mgomo. Sasa kile ambacho kilienda wakakubaliana pale hatujui. Na Rigathi Gachagua alisema ya kwamba walienda pale wakazungumza, na siku ile ambao walikataa kwamba hawezi ku agree kusitisha mgomo, eti kulikuwa na madai kwamba hayo ni ya Gachagua. Alisema ya kwamba kulikuwa na njama kwamba walipewa shilingi 500,000 kwa watu 7 wakakataa. Hayo ni madai ya Rigathi Gachagua. Tusikize, msije mkasema ni mimi.
First, they must demand that the bad fuel, the low quality fuel, must be removed from the market. Officials of the transport sector who have said they will negotiate with the government, I hope they will not be compromised. I hear yesterday Dennis Itumbi tried to give them 500,000 shillings, 7 of them, they refused. I hope they have not been given more. I want to give them the benefit of doubt and believe they have not been compromised. Let them go to these negotiations with an open mind.
Umesikiza? Kwa hivyo Gachagua ni kuhakikisha kwamba amelipiza kisasi kisiasa kwa Rais William Ruto. Yeye ni kumbomoa. Mahali popote anaenda ni kumbomoa, kufichua siri, kusema kila kitu, kuhakikisha ya kwamba amemwangusha katika uchaguzi ujao wa 2027 vile alimwangusha baada ya miaka miwili kukaa afisini kama naibu rais. What do you think? Je, wewe unaamini madai ya Rigathi Gachagua? Utaniandikia katika sehemu ya maoni, ndio au la. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe, sambaza kanda ama link ya kanda hii kuelekea kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.